Serikali imewataka wananchi kuwa tayari kwa utekelezaji wa mpango wa uchumi wa kidijitali ili Tanzania iende sambamba na mahitaji ya dunia katika kuchochea mabadiliko ya uchumi.
Mm.
Tunafahamu kwa kiasi kikubwa sasa hivi unajua uchumi pia umehamia kwenye maeneo hayo.
Mm.
Kwa hiyo serikali yenyewe imewataka wananchi kwa maana ya sisi sasa kuwa tayari kwa utekelezaji wa mpango wa uchumi wa kidijitali ili Tanzania iende sambamba na mahitaji ya dunia katika kuchochea mabadiliko ya uchumi.
Mm. Okay. Mm. Kwa hiyo utayari wa sisi wananchi sasa.
Ndiyo. Dunia inahama. Kwa hiyo lazima ukubali na wewe kuhama.
Digital. Mm.
Ukikataa kuhama maana yake ni kwamba umekataa swala zima la kujiinua kiuchumi kwanza wewe, lakini pia kusapoti taifa lako.
Mm. Kwa hiyo utabaki nyuma.
Utabaki nyuma, utaachwa.
Mm. Na utabaki ndio mpiga kelele sasa. Lia sana, lakini wakati unalia sisi wenzako tushakimbia.
Mambo hayaendi.
Tulisema twende, twende, lakini sasa wewe ukaona mimi sio time yangu hii. Hatari. Kwa hiyo digital imepata nafasi zaidi sasa hivi.
Ndo kila kitu sasa hivi.
Mm.
Mheshimiwa Rais amelaunch ile Digital Economic Framework na leo hii tumeshafanya mpango wa utekelezaji. Kwa hiyo mwananchi ni kuwa na ule utayari tu, kuwa na utayari kwa sababu ukitaka usitake lazima tufike huko, kwa sababu dunia inapokwenda tunaenda kwenye wanasema the fourth industrial revolution, maanake kwa matumizi ya tehama kila tunapokwenda ndio yanakuwa makubwa, maanake mwisho wa siku kila kitu lazima utatumia teknolojia tu. Kwa hiyo sasa wananchi tunawaomba wawe tayari kwenye kwenda huko kwanza, na kwa umoja wetu tutafika huko. Kwa hiyo niwaambie tu wawe tayari kujifunza mambo ya teknolojia, kujifunza kompyuta, kuangalia, kusoma soma mambo ya kompyuta, matumizi hayo, na sekta binafsi na private sector, na wao tayari tunapotoa hii miongozo kusambaza, basi wawe tayari, kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa wa utekelezaji wa jambo hili.
Hiyo Digital Economy Strategic Framework inaangalia mambo mengi sana na katika sekta mbalimbali. Na sekta mojawapo ambazo zimekuwa zikiangaliwa kwa ukubwa sana, tulianza na sekta ya fedha ambapo tunaona Tanzania tumesogea mbele sana kwenye financial inclusion, lakini hii imetokana na digital evolution ambayo imekuwa ikitokea Tanzania kwa miaka michache iliyopita. Sasa tunaendelea kwenye sekta zingine, kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya afya, sekta ya elimu. Walimu wetu pamoja na wanafunzi wanatakiwa wamejielimisha vizuri katika mapinduzi ya kidijiti ili tuweze kusogea mbele. Kuna sekta mbalimbali, sekta za habari, kuna ujenzi na kadhalika. Kwa haya mambo yote lazima tuangalie namna ambavyo yanaweza yakaendelea kidijitali kwa kutumia mbinu ambazo ni za kisasa. Na mwisho, jambo ambalo pia ni kubwa sana ambalo tunaendelea kujadili ni namna ya utekelezwaji wa kuweza kupata ile jamii namba.
Huu Mheshimiwa Rais alizindua Digital Economy Strategic Framework kwa ajili ya miaka 10. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaandaa kitu kinaitwa mpango kazi pamoja na mpango wa usimamizi na tathmini. Kwa hiyo kwa leo tumepitia hizo nyaraka ambazo tumeziandaa na sasa tumezileta kwenye kikundi kazi ili ziweze kupitiwa na kuidhinishwa. Kwa hiyo kwa ujumla nyaraka hizo zimeidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Mzee mwenzangu eh?
Mm. Kabisa. Kwa mtu ambaye sasa unajua sisi tuna ulimwengu wetu ambao tuko nao eh? Ndio maana tunaitwa nchi zenye dunia zilizopo dunia ya tatu. Yaani kama tayari kuna faces zinaonekana yani. Yaani wenzetu ambao wapo kwenye first countries tayari wana dunia yao ambayo ni sayari hii, lakini wanayo kama ya kwao tu, kwa sababu tayari wa kijijini na wa mjini huwaoni kama kuna utofauti.
Wamejitenga.
Kama ni technology ambazo tunazungumzia, unaziona kama ni wa kijijini zinaenda kumgusa kwenye maeneo ya mashamba na mifugo, zinamgusa pia katika teknolojia yake ya kilimo na inaenda sambamba na wakati uliopo. Sisi huu mpango umeshaandaliwa na kwa mujibu wa mzungumzaji wa kwanza asema utake usitake tutaingia. Mjini tu bado tuna changamoto ya masuala mazima ya networking. Mitandao yetu tu ina wakati mwingine ina fail na shindwa kuweza kufanya kazi na vitu kama hivyo, inaelemewa na majukumu yanakuwa hayaendi.
Nalemewa.
Kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwezi, MJ nitakupa tu ushuhuda ambao ni uko wazi na yote ambaye anatusikiliza pia. Jaribu kwenda kwenye ofisi za serikali ambazo zinafanya kupokea labda ushuru, malipo. Kwa mfano kama jiji pale ukienda labda ardhi ama ukienda labda masuala ya yes ya service levy, ukaanze kuhangaika uone mtandao jinsi ulivyo.
Transactions zile. Ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana.
MJ unaweza kutumia wiki mbili unaenda kila siku wanakwambia mtandao unasumbua.
Tunafikaje sisi, tunajikwamuaje hapa? Hapo bado hatujamgusa aliyepo nje tu ya mji sasa, ambapo huko sasa ndio kizungumkuti. Simu tu yenyewe kuipiga ni issue.
Nakumbuka wakati fulani tulienda ofisi fulani hivi ya umma, lakini tulikosa huduma kwa sababu ya mtandao.
Mtandao. Ndio.
Anakuambia mtandao uko chini, mtandao unasumbua na nini. Tulikosa huduma kwa sababu ya mtandao. Unalazimika kuacha shughuli nyingine, shughuli zako kwa siku nyingine kwenda kufanya shughuli ambayo pengine ungeimaliza siku hiyo. Nafikiri tuna changamoto bado kwa namna ambavyo najaribu kuona, kwa sababu hata hizi simu zetu ukijaribu kutoka nje ya mji, yawezekana kwenye eneo la kimtandao likakupa tabu mpaka utakaporejea mjini, ndio uanze kupitia pitia uone kuna nini kimeendelea na nini, lakini ukitoka kidogo tu pembeni humo tuna changamoto kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya kuelekea huko kwenye uchumi wa kidijitali, lazima pia tuangalie namna gani tunakwenda kutatua changamoto za kimtandao, kuhakikisha kwamba kwanza mtandao unaimarika, lakini kusiwe kuna kulegalega ama kuchagua maeneo kati ya vijijini na mijini.
Au mijini. Kabisa.
Ili tuende pamoja, lazima tuichanganue hiyo changamoto.
Umeona? Maana vinginevyo bado tutakuwa tunaendelea kuzungumza tu haya.
Yaani tusiseme tu kwamba tunaenda kwenye uchumi wa kidijitali. Ni kweli dunia inatutaka tuwe huko, lakini tumejiandaaje kuwa huko?
Haswa?
Tutapata seminars mbalimbali, takiwa tuhamie kwenye mifumo ya kidijitali. Yes, wananchi watapokea kuelekea huko, lakini sisi kama nchi tumejiandaaje kuhakikisha kwamba hakutokuwa na kusuasua kwenye upatikanaji wa hii mitandao?
Maana leo tu digital ambayo tunasema MJ imeajiri vijana leo, lakini bado vijana wana changamoto kubwa sana. Kwenye swala zima hilo hilo la mtandao. Unakuta kijana kanunua si wifi si nini, kifaa kinachomwezesha internet ya kasi, lakini bado mambo ni magumu kwake. Ana kionline chake, akianza kupakia tu ni changamoto.
Kupakia tu story pale ni mtihani mzito.
Sasa huo uchumi utauchochemoa muda lini? Unakuta story ishakuwa ya jana imepostiwa dakika 5 zilizopita, lakini kumbe toka jana asubuhi inakuja kupakia leo asubuhi. Kwa moja kati ya vitu ambavyo lakini pia jingine la kuangalia MJ, gharama pia.
Yaani anaacha usiku ina
Japo ni kweli tunaambiwa kwamba bando si kwa nchi yetu sisi tofauti na mataifa mengine, na mimi huwa sipendi kutujilinganisha na wengine.
kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na kwa muktadha wa hichi ambacho kimezungumzwa, hilo pia nalo ni tatizo.
Nalo lazima liangaliwe. Kwa sababu huwezi ukasogea ukasema tunaenda wote kwa pamoja, lakini bado ikaa changamoto. Ni kweli Watanzania mnaona wapo kwenye social media wanacheka kwa sababu wanapenda utani na vitu kama hivyo. Pesa bando la nalo kila muda anaingia anatoka anaingia anatoka, lakini ili achechemke kiuchumi hilo nalo pia jambo la kuweza kuangazia. Gharama zake zikoje? Maana bando la 3000 mzee unatumia siku. Alafu wewe umejiunga la wiki yani. Nimekwambia wiki 3000 lakini unatumia kwa siku.
Hata hivyo wanavyosema kwamba watu wanaingia sana kwenye mitandao, fuatilia vizuri, utakuta huyu mtu kwenye salio la kawaida, kwa maana ya kukutumia ujumbe au kukupigia, atakubipu.
Ndio. Umeona sasa.
Lakini ukienda WhatsApp unakuta kuna ujumbe wako amekutumia kule. Manake amechagua kukitumikia kimojawapo.
Sana. Sasa hawezi kwenda vyote.
Kwa sababu uende uchumi uko wapi kuruhusu kwenda vyote.
Vinatofautiana.
Kwa hiyo anachagua kukitumia kimoja. Sasa wengi wanachagua kutumia upande huu kwa sababu anajua kwenye mawasiliano naweza nikawasiliana kwa mtu labda kwa njia ya ujumbe kupitia WhatsApp na nini. Lakini sio wote sasa. Na ndio maana mwingine ukimtumia huko haoni.